Salaam kuona magorofa yanapanda ukasema hii kweli nchi imeendelea, lakini unapotoka tu Dar es Salaam ukafika Kibaha kwenda kule mikoani utagundua kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Lakini sasa hiyo kazi haiwezi kufanywa na serikali kuu peke yake. Ile kazi inafanywa na madiwani ambao wanaingia katika baraza la madiwani, inafanywa na wabunge. Kwa tunaupeleka umuhimu pia wa watu kutizama kwamba kuna haja ya kushiriki katika uchaguzi kuanzia ngazi ya serikali za mitaa na kuwa makini ya wale ambao wanapigia kura kuanzia udiwani, ubunge mpaka urais. Kwa katika filamu yetu tunachokisema sisi ni kwamba nchi inajengwa na kila mtu. Nchi haijengwi na mtu mmoja. Na kuna mtu ambaye anaweza kusema mimi na kimiliki ya nchi, mimi na uwezo wa kubadilisha nchi. Nchi itabadilishwa na Watanzania ambao wanaiamini, ambao wanaipenda, ambao wamehamasika kwa kugundua kwamba ni sehemu ya mchakato mzima wa kuelekea katika mabadiliko ya nchi.
Pengine labda swali lingine kwamba ulituambia kwa kuhusiana na vijana wengi wameonekana kuwa na hamasa ya hali ya juu. Vipi kuhusiana na wazee po wazee na kina mama, hasa katika kushiriki, kujiandikisha na hata kushiriki katika mswala la uchaguzi? Wengi nao sasa wameanza kuwa na mashaka pengine kwamba vijana wamekuwa na mwamko sana, sasa hali kama vile inatisha. Kwa hivyo wazee wengi sasa wanaanza kujifungia majumbani, hasa wale ambao wako vijijini, wanasema sasa hapana, tutagongwa, tutafanya. Hebu hili unalionaje po?
Asante. Nashukuru sana kwa sababu unajua kitu kimoja kwanza, kuna makundi maalum tunaita. Kuna makundi kama vijana, wakina mama na wazee. Jambo ambalo nimefurahi sana kwa sasa hivi kuna taasisi ambazo zinajishughulisha pia katika kuhamasisha na kuwatunza wazee. Taasisi ambazo ziko katika asasi za kiraia. Kwa hiyo wazee kwa namna moja au nyingine, hasa ukienda vijijini, unajua wazee wengi wako vijijini. Sisi ambao tunaenda huko vijijini tunaona kuna wazee wengi sana. Kwanza wazee wanaofahamu. Nimezungumza kama nilikuwa Ifakara, wazee wana ufahamu mkubwa kuhusu kile ambacho kinaendelea katika nchi hii. Lakini cha pili, vijana wengi katika nchi hii, unajua tunapolelewa na wazazi wetu sisi majumbani kwa Kiafrika, tumejengwa katika kuwaamini na kuwasikiliza watu wazima au wazee. Kwa hiyo utagundua katika ngazi ya familia, wazazi na wazee wana nafasi kubwa mno katika kushawishi familia kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo hapa Samu hatuzungumzii tu wazee kwenda kupiga kura, tunaangalia pia influence yao. Na hata katika nchi hii tumeona mara nyingi sana, juzi tulikuwa na kikao Uongozi Institute na tuliona wazee wetu wa marais wastaafu wakina Obasanjo, wakina Mkapa, tumeona katika michakato ya vyama wanapokuwa nakutana, unaona wazee, baraza la wazee. Kwa tuna utamaduni huo kama nchi wa kuamini wazee. Kwa wazee wana nafasi kubwa sio tu ya kupiga kura, lakini wana ushawishi gani kwa familia zao kwenda kupiga kura? Kwa sababu mzee anaweza kusema kwamba si hatupige kura. Na vijana wengi unakuta wengine katika mazingira ya Kitanzania hawana kazi, wanategemea familia, wanategemea wazazi, wanategemea wazee. Kwa wanasikiliza wazee. Kwa jambo la msingi hapa kwanza ni kuhakikisha kwamba ule utamaduni ambao tumekuwa nao siku zote, ule utamaduni wa kuwashirikisha watu wazima, kuwashirikisha wazee katika mchakato wa kisiasa uendelee katika ngazi zote kuanzia vyama mpaka wananchi. Lakini cha pili, vyombo vya usalama hasa jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba katika mchakato wa kupiga kura kunakuwa kuna misingi ya haki za binadamu, lakini pia na utunzaji wa sheria, ili wale watu ambao katika makundi maalum ambao hawajiwezi kama wazee, wenye ulemavu wajione kwamba wako salama ili kuweza kushiriki katika uchaguzi. Kwa sababu mara nyingi unapokuwa na viashiria vya fujo, hasa vijana ambao wanatumika, wazee wanaogopa kushiriki katika mchakato, hasa wenyewe kwenda kupiga kura. Kwa hiyo mimi nadhani kama tumejipanga vizuri kama serikali, kama tumejipanga vizuri kama wananchi, tuna uwezo wa kutunza amani tulionayo, lakini kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa kulingana na mikataba ambayo imesaini, ambayo ni kuhakikisha kwamba wanatunza amani, basi wawe ni waungwana, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania yetu yote. Uwe ni Chadema, uwe ni CCM, uwe ni CUF, uwe ni Tadea, uwe ni TLP, mwisho wa siku hii ni nchi yetu na si kwetu tu, kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu.
Mimi bado nataka nitazame kwa upande wa vijana. Tukiangalia katika siasa za mwaka huu kunaonekana kwamba kuna ushabiki mkubwa sana wa vijana, lakini pia tukiangalia katika zoezi zima la upigaji kura kwamba kulikuwa na utitiri mkubwa sana wa vijana. Lakini pia hapo hapo katika mamia ya vijana ambao wamejitokeza kujiandikisha kupiga kura, wapo ambao vile vitambulisho vya kupigia kura wao wana malengo nayo mengine na si kupiga kura. Maanake kuna baadhi ya maeneo kuna vijana wamesikika kwamba nimepata cha kukopea hiki. Umeona? Yaani kwamba huyu mtu yeye swala la kupiga kura kwake si muhimu sana. Yeye kile kitambulisho ana kazi nayo nyingine. Sasa vijana kama hawa, huyu anaweza akawa ni mmoja katika eneo fulani au wawili, lakini ukiangalia kwa Tanzania nzima ni wengi wa namna hii. Sasa pengine jamii ifanye nini katika kuwahamasisha watu kama hawa waifahamu thamani ya kura zao katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ili waweze kushiriki kikamilifu Kwa pamoja kupata viongozi, na vijana hawa hawa wanatumia neno tunataka mabadiliko, lakini bado hawaoni thamani ya kura yake katika kushiriki uchaguzi. Kipi kifanyike hapa?
Kwanza hii ni kazi ambayo lazima tuifanye sisi kama vyombo vya habari. Ndio kazi yetu sasa, kuwaelimisha vijana kwa kuwafikia kule waliko, kujua thamani ya kura yake. Ukiangalia kwa mfano mwaka 2010 kule Zanzibar, ukiangalia ushindani wa vyama viwili vikubwa kati ya CCM na CUF, tofauti ya zile kura za urais ilikuwa ni nafikiri ni 1%. Sasa tunazungumzia 1%. Lakini katika mazingira mengine, katika chaguzi mbalimbali, utakuta tofauti ya kura moja tu inafanya mtu aingie madarakani. Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe ambao lazima upelekwe mpaka majumbani kwa katika familia, mijini na vijijini. Kwa mimi ningehisi ningeomba vyombo vya habari, magazeti pamoja na TV na mitandao ya kijamii, badala tu ya kuandika habari za kiushabiki. Unajua kuna ile ushabiki kuhusu watu na kadhalika, tuangalie pia namna ya kuelimisha hawa ambao wanaenda kupiga kura, kwa sababu unaweza ukaandika majina makubwa kila siku ndio headlines, unaweza ukaandika vyama vikubwa kama ni headlines, lakini tukumbuke wakubwa ni watu, kwa sababu pasipo watu hawa ambao tunataka tuwachague hawezi kupata wa kuwapigia kura. Kwa wenye nguvu siku zote ni watu, lakini watu hawa je, wanaofahamu sahihi, hasa vijana? Kwa mimi nadhani mwisho wa siku katika taifa lolote lile, watu hawatokei tu wakaamini katika kitu fulani. Lazima watu waaminishwe. Lazima watu waaminishwe. Binadamu siku zote mtazamo wake, fikra zake hazitoki hewani, hazaliwi nazo. Jukumu la kumfanya mtu atambue, jukumu la kumfanya mtu awe na fikra mbadala ni jukumu la elimu. Sasa elimu hii inatolewa na nani? Katika kipindi kifupi ambacho kimebaki mpaka tarehe 25 Oktoba, vyombo vya habari vina nafasi kubwa mno. Mimi ningeasihi magazeti, mitandao ya kijamii pamoja na television wajikite katika kuelimisha watu katika mambo ya msingi. Sizungumzi kwamba kuzungumzia wagombea sio mambo ya msingi, ni mambo ya msingi, lakini nadhani elimu ya watu kuhusu nafasi yao katika kushiriki katika uchaguzi ni muhimu zaidi.
Kuna baadhi ya maeneo tukiangalia viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa ni sura ambazo zimedumu kwa muda mrefu ama ni majina ambayo yamedumu kwa muda mrefu, lakini katika maeneo hayo hayo pia kuna vijana wapo. Sasa ni kwamba hawa vijana wanaogopa kujitokeza kuwatoa pengine wale ambao wamedumu kwa muda mrefu, wanaogopa pengine kushiriki siasa kwamba pengine wameshakuwa ni wazee wao kwa muda mrefu. Hii inatokana na nini? Kwamba unakuta mtu amedumu katika muda mrefu katika eneo fulani, lakini pia kuna vijana ambao wanaweza kusimama katika mahali pale. Tatizo hapa ni nini?
Siasa zina mambo mengi na changamoto nyingi sana, lakini moja kati ya changamoto kubwa wanaokumbana nao vijana katika mchakato wa kisiasa ni tunaita ni fedha. Kwa sasa hivi katika nchi yetu, ukiachilia tu mbali tatizo la rushwa, lakini pia siasa ni gharama. Kushiriki katika uchaguzi, wakati mwingine unakuta katika ngazi kwa mfano kama ya ubunge, kuzunguka tu katika jimbo, kuweka gharama mafuta ya gari, kuwalipa mawakala ni hela nyingi sana. Wakati mwingine unakuta unaweza kutumia mpaka milioni 40, milioni 100, milioni 200. Na vijana wenyewe hawana ajira, wanapata wapi pesa? Kwa unakuta wakati mwingine ni ukweli kwamba waliokaa katika madaraka kwa muda mrefu wamejiwekea miundombinu hasa ya kiuchumi ambayo inawawezesha kuendelea kushiriki katika chaguzi. Sasa ili tuweze kuwasaidia vijana, lazima tubadilishe utamaduni wa kisiasa au wa kiongozi. Na katika kubadilisha hilo ndio maana sisi tukaja na hii tunaita ni slogan, maisha ni siasa. Ni ushiriki wa watu. Unajua, kwa mfano kama kweli kijana ana uwezo alafu wananchi wakamchangia katika kwa mfano kama una wananchi milioni 1, kila kijana, kila mwananchi mmoja akamchangia kijana shilingi 100, mwisho wa siku na shilingi milioni 100. Lakini iwapo watu watategemea fedha zao binafsi kushiriki katika siasa, haitawezekana kwa vijana, kwa sababu hiyo pesa hawana, kwa sababu wengi wao ndio wanaanza maisha. Unapoanza maisha inabidi upange nyumba, wengine wanatakiwa kuoa, kwa majukumu ni mengi ukilinganisha na mchango wao katika siasa. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa, na ni changamoto ambayo itafanywa iwapo tu tutawaaminisha watu kwamba watu wote wakishiriki katika chaguzi na wakaamini katika vijana na wakawekeza kwa vijana, basi wanaweza wakapata matarajio mazuri
Kwa maneno mepesi tunaweza kusema kwamba ukata unaokwamisha vijana.
sana, kwa kiasi kikubwa sana.
Sam.
Labda Bwana Paul, katika filamu yenu umetuambia kwamba lengo kubwa ni kuhamasisha vijana, kuhamasisha watu katika kushiriki mambo mbalimbali ya uchaguzi, lakini pia sasa hivi ambapo tunaelekea katika mbio za uchaguzi, mambo ya siasa, tumeona pia tatizo la rushwa Imeonekana kuonekana sasa katika maeneo mbalimbali. Watu hata kwenye magazeti wanaandika kwamba watu wanapiga bao la mkono. Pengine bao la mkono limeanza sasa, huyu amekamatwa, yule amekamatwa, sisi tunapigia simu usiku, bwana sijui kuna nani anataka kuleta 10,000 10,000 huku, njoni maeneo fulani, wanahabari. Hili mnalionaje? Na katika filamu yenu hii mmeweza kuligusia pengine kuwaweka wananchi ili kuweza kuwa makini na mambo kama haya?
Unajua rushwa ina pande nyingi ambazo mara nyingi hazionekani. Watu wana pande moja tu ya pesa. Lakini rushwa ni kama utamaduni. Unajua tumekuwa kama na utamaduni fulani hivi ka kutokuamini. Na mara nyingi niseme tu ya kwamba shida hii haiko tu kwa wale ambao wanashiriki katika chaguzi katika ngazi ya kuchaguliwa, lakini mpaka wananchi wenyewe. Imefika kipindi wananchi wanaona kama ni haki yao ya kudai. Na mimi sikubaliana na kauli ya baadhi ya wanasiasa wanaposema kwamba akileta hela yake kula lakini usimchague. Ni kuendeleza hiyo corrupt mindset. Ukiendeleza hiyo corrupt mindset itaendelea kujitokeza katika maeneo mengi. Sasa ngazi ya kwanza ni ya kisheria, na nafikiri tuna taasisi ambazo zinajihusisha na kushughulikia swala la rushwa ambayo ni TAKUKURU. Tutawaachia TAKUKURU wafanye kazi yao, na tunaamini kwamba kwa dhamana waliopewa watafanya kazi yao kwa usahihi. Lakini ombi tu moja ni kwamba TAKUKURU ihakikishe pia kwamba inafanya kazi kulingana na sheria ya kuanzisha TAKUKURU, isitumike na wanasiasa au mtu yeyote yule ili kuweza kulinda maslahi ya mtu au watu wengine. Lakini cha pili, watu wazima watambue kitu kimoja kwamba mwisho wa siku mchakato wa uchaguzi unasimamiwa na vyombo vya dola. Kwa mimi ningeomba kwamba vyombo vya dola visimamie mchakato huu kwa haki na hakikishe kwamba yeyote ambaye anakiuka taratibu na sheria basi aende waweze kushughulikia ipasavyo ili kuweza kumpa haki kila mmoja kulingana na nafasi yake na uwezo wake katika uchaguzi.
Nikushukuru sana Paul Mashauri, muda si rafiki kwetu kuweza kuendelea na kipindi hiki. Sama Hela pia nikushukuru sana.
Asante sana Margaret.
Mtazamaji wa ITV, tumekuwa tukizungumza hapa na Paul Mashauri ambaye yeye ni mwenyekiti wa East African Speakers Bureau, na tumezungumza mengi kuhusiana na tathmini ya uchaguzi katika mwaka huu 2015, na wanasema kwamba maisha ni siasa, usipoifuata basi itakukimbiza, ndivyo? Haya, mtazamaji wa ITV, tukushukuru sana kwa nasi katika kipindi hiki cha Kumekucha, na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukuletea kipindi hiki, naitwa Margaret Cosmas. Siku njema.